Matokeo ni yupi kashika nambari 5, 4, 3, 2? Tafadhali mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda. Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Mheshimiwa Rais wa Serikali Zanzibar, mashekhe wangu Sheikh Abdul Qadir Mufti Tanzania na mashekhe wote, safari hii tumepata mgeni mtukufu Dr. Adil Fadli As-Sayyid. Yeye ni wakili katika chuo kikuu cha Madina wa kushughulikia mambo ya Qur'an. Kwa hivyo naomba yeye ndio watangaze, kisha mimi tafasiri wa kwanza na wa pili inshallah. Dr. Fadhal mashkuran majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا به وأجلها نعمة القرآن، وأصلي وأسلم على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فخامة الرئيس، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، معالي السفراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فيسعدني أن أعلن عن نتائج الفائزين في مسابقة إفريقيا الكبرى للقرآن الكريم. جاء في المرتبة الخامسة الطالب إدريس نيشيموي من بورندي، وحصل على 97 درجة فاصلة 90.
Tutaanza na mshindi wa tano. Tuna washindi wa tano. Kijana ana miaka 18, amepata alama 97.90.
Dola 1,700 za Kimarekani sawa na shilingi 4,590,000 za Kitanzania na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 na cheti cha ushindi. Allahu Akbar.
المركز الرابع كامل إسماعيل كورا من توغو، حصل على 97 درجة فاصلة 96.
Mshindi wa nne katika washindi wetu watano ni kijana Kamilu Ismail Kura anayetoka nchi ya Togo, mwenye umri wa miaka 19, amepata maksi 97.96.
Naomba mdhamini wetu mkuu asogee Mheshimiwa Rais PBZ. Mshindi wa nne kutoka Togo, nchini Togo, zawadi yake dola za Kimarekani dola 3,000, 8,100,000, thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
حصل على المركز الثالث كامل الأمين صالح من تنزانيا.
Takbir! Naam.
Mshindi wa tatu ni kijana kutoka Tanzania Kamil Al-Amin Saleh kutoka Kigoma, amepata 98.26.
Takbir! Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, ona Watanzania walivyokuwa wanamcheza kwao hutunzwa, wanavyoshangilia. Mshindi wa tatu kijana wa Kitanzania Kamil Al-Amin kutoka katika Al-Hikma Foundation. Zawadi yake 4,300 za Kimarekani sawa na milioni 11.
610,000 pamoja na medali ya silver yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
Pamoja na kiti ana ofa ya kutibiwa Royal Polyclinic kwa mwaka mzima bure. Alhamdulillah. Takbir!
حصل على المركز الثاني حافظ عبد الكريم كابيتو من أوغندا.
Takbir!
Mshindi wa pili ni kijana Hafidh Abdul Karim Kabito toka Uganda.
Takbir! Tak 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 takbir! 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 Kabito, mashallah.
Zawadi yake Kabito mwaka huu ameua hajaua. Zawadi yake dola 6,400 sawa na 1,280,000 na medali ya silver yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point pamoja na cheti cha ushindi. Zote hizi za fedha zinatoka PBZ Plus.
أما المركز الأول فكان من نصيب الطالب إبراهيم من ساحل العاج.
Kwanza mwaka huu ni kijana Ibrahim So kutoka Ivory Coast,
Takbir!
kijana mwenye miaka 14
Takbir! Tak tak takbir!
amepata alama 98.96, miaka 96 toka Ivory Coast.
Cote hiyo.
Mwamba wa leo kutoka Ivory Coast, zawadi yake dola za Kimarekani 10,000 kutoka PBZ pamoja na medali ya dhahabu yenye thamani ya shilingi 3,200,000 kutoka Game Point.
Takbir! Takbir!
Mheshimiwa Rais, sisi tumefanya vile Mwenyezi Mungu alivyotuongoza. Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Wama alaina illa albalagh mubin. Basi ndio juu yetu. Shukran, jazakumullahu khairan wa afwa minkum.